Asante, sikilizeni sasa, iko hivi, maandamano ni ya amani. Nisikilizeni wanangu, maandamano ni ya amani, lakini tukichukua nchi yetu, salamu zetu zitafika. Salamu zetu lazima twende tukawasalimie wote ambao wamesababisha ili jambo baya litokee. Au mnasemaje wanangu? Nimekosea hapo mama yenu? Niambieni mama, hapo umekosea.
Mama uko sahihi.
Tukikomboa nchi yetu hata kwa muda wa mwezi, ikiwa mikononi mwetu waliotumiza wote tunaenda kuwafata.
Sawa mama, tunakubali, tunaelewa mama, tunaelewa.
Tunaenda kuandamana kwa amani kwa sababu tunataka amani, lakini ikishachukuliwa nchi yetu lazima waliotuumiza waumie, waliotuliza walie.
Asante.
Ndiyo kabisa mama, yaani hapo sawa, hapo
Hatuwezi kuwasamehe, hatusamehi hivi kirahisi, hatusamehi hivi kirahisi, na tutawaweka chini wanajeshi wetu, tuwapime kama wanageuzwa na wana akili sawasawa. Vijana wangapi wamekaa jeshini wamekosa ajira hapa, wako nje, watatoka waingie vijana ambao wamedepoti na wamekosa ajira. Hatuna jeshi, hatutaki jeshi wasenge wasenge hivi.
Sawa, ni kweli kabisa mama, yaani nitashangaa sana mtu ambaye hatatoka na wakati damu zimemwagika nyingi sana kwa ajili ya taifa hili.
Inauma sana, wasizane sisi tumemalizana nao.
Kumbuka hao waliokufa.
Sisi sasa hivi hatutaki kusapoti maandamano kama yale kwa kuwalinda vijana. Tumepoteza vijana wengi sana, najua mmeumia sana, lakini kuweni na subira. Mwenyezi Mungu kakuacha wewe Baraka, ana makusudio yake. Mwenyezi Mungu kakuacha wewe John, ana makusudio yake. Tuendelee kujilinda, tufikie lengo letu litimie. Lakini lengo letu likitimia, tukishapata tunachokitaka, hatutawaacha. Polisi jiandae, wewe jeshi msenge msenge jiandae, mjiandae nyinyi wenye mabasi mjiandae. Mmeona ya Mwigulu Nchemba, ndio tutakayofanya hayo mabasi ya Kilimanjaro. Asanteni sana, mwenye mawazo mengine achangie. Naendelea kusema wenye t-shirt tuna print t-shirt, anifate inbox, na kama mnasema t-shirt zitakuwa bure, basi asipewe mtu mmoja mmoja, na wengine tupewe. Tuna vijana wetu wapate hiyo kazi jamani. Kuna majenzi hapa wana uwezo wa kufanya hicho, Msiwape wale wakubwa wakubwa tu hizo tenda jamani. Kuna majenzi wetu sasa hivi hawana chakula, hawana kazi na wana uwezo wa kufanya hicho kitu. Mimi nashauri hiyo kesi, hiyo kazi nipewe mama majenzi, na wajua wanangu wanaweza hiyo kazi, mtanifuata pale inbox. Na kingine wanangu, nilikuwa nawaambieni kuweni waangalifu sana. Jana kwetu walifatwa vijana wanne. Hii wanasema tunataka mariziano, wamesema wamedanganya. Mariziano hawataki. Ingekuwa wanataka mariziano wasingetaka, wasingefanya, wasingeacha, wasingeendelea na hii operation. Unataka mariziano, kwa nini watu bado mnawaminyaminya? Kwa nini mnazuia watu airport? Nyinyi mnataka mariziano, kwa nini msifanye nchi irudi katika hali ya kawaida? Nafurahi sana kusikia hao Waganda wanaondoka. Ina maana wakirudishwa tena mara ya pili itakuwa tenda nyingine, atafute tena hela ya tenda nyingine tarehe 29. Jamani, sisi tumeumia. Mtu akija hapa asiwazungumzie wabunge hapa, asije mtu akasema mmesikia fulani kapewa cheo fulani. Hatuko katika kusikiliza vyeo ambavyo hatuvitambui. Huyo anayewachagua hatujamtambua na hao wanaochaguliwa hatuwatambui. Hapa ni mambo ya maandamano, mambo ya kujipanga, na nawaomba sana wanangu, najua mmeumia, lakini maandamano yawe ya amani kabisa. Lakini tunaambizana tukilikomboa nchi tutagonga hizi live. Leo wapi leo? Leo kwa Mama Scorpion. Tunaenda kula kwa Mama Scorpion, tukitoka kwa Mama Scorpion tunaenda kwenye klabu ya Mwifele kucheza Mafwele, kucheza disco. Au sio wanangu?
Hakuna kusamehe.
Nataka kuuliza kwamba hebu ngoja kwanza Scorpion, hebu yule aliyetoa taarifa ya mabasi, hamna picha yoyote kwamba walipiga picha za hayo mabasi kusudi taarifa ya muhimu sana hii, ya msingi sana.
Kaitaja kabisa mabasi ya kampuni gani mwanangu, ila kwa sasa just calm down, calm down.
Mwambie muulize kama picha anazo, muulize kama picha anazo please.
Niacha niongee kwa raha yangu. Calm down mwanangu.
Mascorpion, you know, hii kitu cha serious. Hii issue ya basi ya serious sana hata kuliko vitu vingine. Please, hebu tu confirm tupate hizo taarifa za hayo mabasi na picha.
No, kampuni ya basi inaitwa Kilimanjaro Express, Express.
Ndio nataka kumuuliza kwamba walibahatika kupata picha ambazo walipiga hayo mabasi tuzipate.
Picha, ngoja nikwambie picha. Habili kasema kuna picha za satellite watu wameingizwa kwa mabasi na ni kumbe ni kweli. Kwa hiyo picha, mavideo yataletwa, yatavuja, yatapostiwa, yatatolewa huko alipotolewa ya satellite, tutayapata. Msijali, tutapata kila kitu kilichojificha.
Mimi nadhani Watanzania wangeelezwa zaidi kuhusu haya mabasi yaliyoingiza wauaji. Ingekuwa vizuri zaidi Watanzania wakaambiwa kabisa kwamba waepuke hayo mabasi. Ingekuwa ni pointi ya msingi sana kuzungumzia kwamba waepushe.
Ndio tumeweka katika listi yetu ya boikoti
Kwa sababu
na tutakoma. Sasa vinanda ndo vimesetiwa, alafu hosti hayuko karibu na simu. Jamani, sio muda wote tunataka vinanda. Tunaweka katika listi ya boikoti jamani. Mama Scorpion, unakuwa unaongea wewe, acha wengine waongee. Wewe nyu mpumbavu nini wewe? Unanijua vizuri au unajua umekuja saa ngapi hapa mpaka unasema muda wote naongea?
Msamee mama, msamee huyo, msamee.
Dada hapo kwenye simu.
Simsamei kwa sasa hivi ukinikwaza na kuhukumu na hasira na wanangu waliouliwa pale. Damu ya watoto imemwagika sana.
Tuna hasira, tuna hasira wote. Wako wengi waliotangulia.
wote ambao mko hapa, kama mnamjua yule Mkenya, yule Kenya TV, naombeni apewe hii taarifa kuhusu hayo mabasi. Kenya TV apewe hii taarifa, yani serious.
Kenya TV kanifuata inbox.
Naombeni mumtagi, mumwambie hii taarifa.
Kenya TV kanifuata inbox, kanaambia mama, wewe una uamko mkubwa sana na watu wanakusikiliza sana, naomba
Hiyo ya mabasi naona hiyo issue iko serious. Bado tungepata picha
Bwana, hebu
nitumie
za
John naomba
video.
hayo maeneo.
upushi hivi, naomba John K naomba uipushi sana hii ya mabasi kwa sababu Watanzania tusizimwezimwe tu hivi hivi.
Hiyo ya mabasi iko sawa Mama Skopo.
Yes, naomba tupushi hiyo ya mabasi kwa sababu hiyo kitu ya serious sana.
Hata tukipata picha za satellite, hata tukipata picha za simu ziko sawa tu
Mimi nilikuwa sijui.
Naomba Gen Z washa maiki yako.
bado.
Gen Z washa maiki yako, narudi.
Mimi nilikuwa sijui, yani ndio nimepata taarifa mpya kama hiyo.
Napokea simu, kama nitashuka nitakuja kupanda tena.
Kwa nini tusiwekee mkazo? Kwa nini tusizungumzie Watanzania wakaelewe hichi kitu kwamba kuna mabasi yaliyoingiza wauaji na halafu yanasafirisha wauaji,
Okay. Asante Mama Scorpion.
Yenyewe
bado watu wanaangalia.
Na wakuwe nayo makini sana, wakuwe nayo makini sana nayo magari pia.
John,
Mabasi yenyewe ni ya Kilimanjaro Investment.
Kwa nini tusiongelee hilo swala ikawa main topic hapa?
John, John, John,
Kwamba ni kama ndo hayo mabasi kweli.
John, nahisi
Kwa sababu mimi nilikuwa sijui
Na
bro, naomba niongee kidogo.
hiyo topic.
Naomba niongee kidogo.
Ndio hao mabasi hata yani.
Nahisi tungefanya kitu kimoja. Nahisi tungefanya kitu kimoja. Cha kwanza tujue mmiliki wa mabasi ya Kilimanjaro ni nani. Kama ana investment nyingine, ana investment nyingine ambazo anafanya tofauti na hayo mabasi, vitu vyake vyote visisapotiwe.
Yes, kuna vitu vya kuongelea hapa vya msingi kabisa.
Ijulikane mmiliki wa kwanza ni nani,
Haya, hilo sawa, hilo sawa. Ngoja mabasi tuta
ana mabasi yake watu wasipande, na hivyo vitu vingine ambavyo yeye anakuwa ana biashara zake zingine zisisapotiwe.
ngoja mmiliki tutamtafuta.
Na kama hata mna picha za hayo mabasi yake, picha za hayo mabasi, please naombeni myaposti kwamba haya ndio yaliyoingiza wauaji, kusudi wengine hata hatuyajui, na mtafute anamiliki kitu gani na kitu gani, ana invest
Okay, naweza kuendelea kuongea.
nafikiri pia huyo ambaye amekuja kutoa taarifa ndo angetupea uhalisia wa hilo jambo.
gani. Yeye aliyetoa taarifa ameshuka bana, taarifa ya msingi kabisa hii, alafu mmemwacha mtu ameshuka tu, nyinyi mnapiga tu kelele hapa.
Ngoja tumpandishe, ngoja tumpandishe.
Naomba mumpandishe huyo mtu wa muhimu sana.
Ngoja nimtafute tu.
Kitu cha Tanzania tulikuwa hatujui wengi bwana. Ala, kitu cha muhimu sana cha Tanzania.
Nishushe mimi hapa, nishushe mimi mpandishe mwenye taarifa. Nishushe mimi mpandishe mwenye taarifa.
Ngoja nishuke mimi jamani, apande wewe mwenye taarifa.
Kuna vitu vingine, hebu tuwe serious please. Mtu anapokuja na kitu cha msingi kikubwa kama hichi, apewe nafasi, apewe na muda, apewe nafasi, apewe na muda, kwa sababu mpaka sasa hivi watu tunaumia. Haiwezekani mabasi yanakuja kuingiza wauaji afu yanaondoka, inakuja taarifa kama hiyo, kwa sababu wengi tulikuwa hatujui. Mimi ndo nimepata kitu sasa hivi hapo kwamba kumbe kuna hichi kilifanyika.
Wacha tuone kama atakuja.
Hapa kwangu naona simuoni.
Hilo ni jambo la maana sana.
John,
Naona simuoni.
Hata mimi simuoni.
please John, naomba nikwambie kitu. Wewe host. Kuna habari zingine ambazo unatakiwa uwe nazo makini sana. Yaani usiangalie, usiruhusu kwamba watu wanaongea tu, hapana. Unaangalia mtu anaongea pointi gani, inalenga wapi. Mtu amekuja na habari kama hiyo, apewe nafasi na
Sawa sawa.
Kaka, kaka, kaka hii Rahis, unajua mimi nilikuwa chini hapa nasikiliza, yaani taarifa ya msingi kama hiyo watu wanaipuuza, wanaanza kupiga kabobo za mdomo hapa.
asikilizwe. Umeona? Naam. Alafu inapuuzwa kabisa, eti taarifa ya msingi inapuuzwa tu, mtu bwana hii. Hebu tuwe na akili timamu basi eh.
Mtu ameua watu we, halafu tuwapuuze. Yaani tukae hapa tujadili wakina Baba Levo wakina nani, tuache taarifa ya msingi kama
Habari. Eti
Doris zima, Mr.
hiyo.
Doris zima mic. Umeona watu wanaongea, wewe umefika unawasha mic. Zima mic.
Hiyo taarifa huyo mtu hapana. Tunataka hizo video, tunataka hizo picha tusambaze
wapande na tupate hata picha za mabasi kusudi tuyajue.
na zimfikie hata Mange Kimambi, zimfikie Maria.
Mange Kimambi apewe hiyo taarifa aposti kabisa.
We watu wazuie kupanda hiyo.
Unaona? Alafu mnapuuzia taarifa ya msingi kama hiyo, mnaongea vitu vya ajabu ajabu.
Naonekana hapo kwenye wazee wa 99 bado atakuwa hayupo, ametoka. Sasa sijui labda kama alikuwa ni Miss nani, Miss Like, sijui Miss nani.
Ni kama ametoka kidogo. Miss like,
Nani? A request, naomba a request ili
Miss Nyuka sijui.
Alikuwa ni nani?
apande tena azungumze.
Huyo alikuwa ni Makia, amesema anapanda, anatoa taarifa, anashuka.
Maki, yes. Anani hii a request tena apande aendelee.
Alafu sikilizeni nyie mlikuwa hapo chini. Nyie sikilizeni nyie mlikuwa hapo chini. Mimi nimefika hata dakika 2 sijaongea, wakaja watu wana taarifa. Kuja watu wana taarifa, nimewachia watu na taarifa. Nimeanza kuongea nikapigiwa simu na nilisema jamani, napokea simu, kama nitatoka endeleeni. Nashangaa ananiambia nimeharibu, huyu Scorpion ameharibu, anataka kuongea yeye peke yake. Wewe Riko, nimeharibu nini? Kuna kitu kiliharibika hapa nilipotoka? Mnanisikia?
Sikia mama, na atakuwa ajielewi, atakuwa ajielewi.
Mnanisikia? Mnanisikia? Mimi nimesema napokea simu. Sasa wewe anasema nimeharibu, ndio unauliza kuna kitu kiliharibika hapa wakati nimetoka?
Hapana, hapana.
Sasa kwa nini anasema nimeharibu?
Adelina anasema mpandisheni, ana taarifa ya hayo mabasi.
Mimi kupandisha watu siwezi. Hosti nadhani uko mbali na simu. Mimi moderator block tu.
Jamani, mwambieni atume request. Huyo mtu atume request apandishwe. Sasa unasema upande na hujatuma request.
Na alafu mkija hapa msije mkasema Mama Scorpion ana block watu, Mama Scorpion. Mimi ni kwa moto sana. Hali yangu sio nzuri, nimeshuhudia watoto walivyokufa. Kwa hiyo ukija hapa na negative comment na kupiga block, utaenda kulalamikia mbele huko.
Eh,
Mimi naharibu? Mmenifanya kunirekodi, mmenirekodi, mmenipeleka kwa mabwana zenu huko mkanizungumza. Sijaongea. Unajua kama walinirekodi kwa Suma wakapeleka siku kwa Nuruvani huko, wakanizungumza sana huko. Wakati tunapambana haya maandamano, tulikuwa sisi tu wa TikTok, wa Instagram walibaki Instagram. Lakini sasa hivi wa Instagram wamekuja hapa TikTok, eti mimi nimekuwa mbaya na nasemwa semwa. Nyinyi,
Mimi naomba niongee hapo jamani, kwa watu ambao hawaelewi.
wasamee tu mamangu, wasamee tu mamangu.
Kwa watu ambao hawaelewi, kuna miezi 4 watu ambao hawakulala.
mimi nimepambana tangu mwezi wa 4, hakuna mtu, tunakaa live watu 4 watatu.
Mama alikuwa hapo.
Sasa hivi watu wameelimika, wako wengi, nimekuwa mimi
Jamani,
Wasamee, wasamee, wasamee jamani, tuendelee na pointi zetu.
eti narekodiwa naenda kupelekwa huko kunifanyia kunizungumza. Wewe
wasamee tu mama, yaani kuna vitu ambavyo watu hawawezi kuelewa.
Tusiruhusu kugombana jamani, tukigombana si wenyewe kwa wenyewe tunawafurahisha watu wengine.
nimeshawasamee, sijawasamee, nimenyamaza tu. Mwanangu, kuwasamee sijawasamee, nimenyamaza tu. Yaani nimeweka pembeni, tuendelee tulikomboe taifa letu.
Hao ni baada ya kukomboa hii nchi, hao ni baada ya
Kwa sababu gani
Jamani,
kukomboa nchi.
leo sisi watu wa TikTok tumekuwa tena hatuna maana, hatuna faida?
tuwaambie kitu kimoja.
Kwa sababu hatujulikani, hatuna followers wengi, hatuna vyama.
Mama, mama, mama Scorpion,
Sisi tuko hapa hatuna vyama, wala tuko hapa kumpigania mtu wa chama.
mama, mama Scorpion, we ni mama, alafu hawa Gen Z wako wa moto sana. We Wewe ni mama, alafu hapa chini wapo Gen Z ni watoto wadogo wako wa moto sana. Sasa kama mama, we tumia tu busara, wengine wasamee. Tuendelee tumtafute huyu ambaye alikuwa na taarifa kama yuko hapa chini.
Hata mimi mama pia mama yenu mama Gen Z wa moto nimewaachia pembeni, ndio maana nimenyamaza. Ili swala sio geni, nimelinyamazia, sio kwamba sijui, nalijua sana, ila mimi mama na mimi wa moto, ni wa majenzi kama nyie machizi, mimi mama yenu ndio kichaa, na mtanijua ukichaa wangu tukilikomboa ili taifa letu. Kama swaga mimi napiga swaga vile vile, na ukiwasha na mimi nawasha, yaani ukishika nyundo mimi nashika nondo, hivyo hivyo mnavyotaka na mimi hivyo hivyo. Na ukijifanya nyie michicha mwiba mbele mnatiwa na nyuma mnatiwa, mnaenda kwenye live hii kusema hiki, mnakuja kwenye live hii kusema hivi, na mimi ndio hivyo hivyo nataka. Endelea kutap live. Endelea kutap live. Endelea kutap live, comment kopa mwenye taarifa, tupe taarifa.
Haya, naomba niongee kidogo hapo ni clear.
Adeline, karibu.
Naomba ni clear kidogo Adeline. Naomba ni clear. Jamani, haya mapambano hayajaanza leo. Watu walikuwepo huko nyuma since miezi 4 iliyopita, watu walikuwa hawalali. Kwa hiyo tunaomba msije mkawanyong'onyesha kwa namna yoyote ile. Tulikuwa tuna wenzetu ambao tumewapoteza, tuliokuwa nao tulikuwa tunapambana nao, tunapiga nao kelele, tunawaelimisha nyinyi wa Tanzania wa TikTok. For that time tulikuwa tunaonekana sisi ni wajinga for that time. Lakini baadaye watu wakaelimika wakatoka. Kwa hiyo tunawaomba sana mliokuja hizi siku za karibuni, tunawakaribisha muendelee kuelimika, lakini msiwanyong'onyeshe. Yaani usije tu siku mbili siku tatu ukaanza mtu kumuona ni mtu ni mjinga. Please and please, tunawaomba tuendelee tu kupambania hili taifa kiamani kabisa. Tukishalikomboa tutaendelea na hayo mambo mengine baadaye.
Dada Gram, huyu aliyetoa taarifa naona hayupo hapa. Kwa hiyo tunaweza kuendelea kupiga nondo. Akija hapa tutajua, atatuambia hapa chini.
Baraka kasema ana taarifa.
Adeline na Baraka wamesema na hiyo taarifa. Adeline atoe taarifa.
Baraka, tupe taarifa za mabasi jamani.
Niliuliza mabasi ya Kilimanjaro mmiliki wake ni nani? Sasa mimi nikataka niwaambie mabasi ya Kilimanjaro ni ya mtu mmoja anaitwa Sawaya, ni Mchaga wa Marangu, anaitwa Sawaya.
Nani anaongea? Nani anaongea? Maiki ziko mbili hapo. Nani anaongea?
TikTok tunaomba uzime mic. TikTok na Baraka, zimeni mic.
TikTok, zima mic yako na Baraka zima mic.
Adeline atoe taarifa, mtawasha.
Okay, nilikuwa nasema mliuliza mabasi ya Kilimanjaro Express ni ya nani, mlikuwa mnataka mfahamu mmiliki wake. Ndio nikasema nina taarifa, namjua mmiliki wake, anaitwa Sawaya, ni Mchaga wa Marangu, anaitwa Sawaya. Mkataa kujua anamiliki kitu gani kingine. Anamiliki ile hoteli ya pale Korogwe, Korogwe Transit, Korogwe nini inaitwa? Wakati mnakwenda mnasafiri kwenda Kilimanjaro, kuna hoteli fulani iko pale pale Korogwe inaitwa Kilimanjaro something like Kilimanjaro.
Vikubwa, halafu sasa sisi twende kuzeekea pagumu, yenyewe yameshazeeka bado miaka mitano mitano mengi yafe. Sasa Zungu ana miaka mingapi mbele ya kuishi? Twende na ukweli, twende na ukweli. Sisi tuliona miaka 20 na kitu 30 ndo wazee wa baadaye, tunaenda kuzeekea kwenye hali gani kama kila kitu kwenye hii nchi kimebinafsishwa na ukatili umezidi, ukiongea unakufa. Sasa nani atakuja kuongelea wajukuu wetu? Nani atakuja kuwatetea watoto wetu? Kama tumezaliwa kwenye dunia ya kidijitali, dunia yote iko mkononi hapa. Tumezaliwa wote hawa tulioko hapa wote, mambo yote tunayoona hapa, tunaona nchi zingine zinavyoendelea, nchi zingine zinavyojali wananchi. Nchi hii serikali ya CCM ni serikali ya wauaji. Unavyoshindwa kupeleka madawa hospitalini, unategemea kwa mwezi kwenye hospitali ya wilaya wanakufa watu wangapi kwa kukosa madawa, kwa uzembe kabisa. Alafu mali zetu mnachota mnaondoka nazo. Kazi kutuletea tu majangili anakuja kutushona risasi kama nini hapa. Tumekuwa kama tunasema kwa Kikule matienyi ya kwenye, yani matienyi, yani manyamapori. Hatuna thamani yoyote, hata wanyamapori mnawalinda kuliko sisi. Yani mnalinda wanyamapori Tanzania kuliko sisi wanadamu. Hata kidogo siwezi kukubali, hata kidogo mimi kwa upande wangu kutungiwa sheria na wabunge kama wale. Haki ya Mungu. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana mwanangu, tukukute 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 tukukute.
Mungu akulinde. Natamani siku moja ili bunge liwe la live, tukutane, tufurahi tukipongezana. Semeni amina, kila mtu aseme amin.
Amina, amina.
Amina, amina,
Mama, naweza
Okay,
amina.
kuongea mama Scorpion?
naomba kuweka kitu hapo kwa Mula hapo kwamba
Nimekaa muda.
Endelea mwingine, Gen Z ongea.
Okay, mimi napenda
nasema kwamba nani Gen Z mimi?
naweza kuongea
Gen Z mimi au Gen Z?
na taarifa
Sasa ngoja kwanza, sauti zinaingiliana. Anaongea nani? Huyo Lahia 7 au Gen Z hapa chini?
mimi hapa.
Lahia, zima maiki mwanangu, mwache aongee dada huyo, alafu na utaongea. Ni aongea Gen Z hapa TZ.
Okay, asante.
Haya.
Okay, asante Mama Scorpion kwa kunipa nafasi hii. Mimi nilikuwa napenda tu kusisitiza tena kwenye haya maandamano. Jamani, tusisitize, tukae na familia zetu, tuiziambie kwa upole, kwa sababu familia zetu, wazazi wetu bado mioyo yao ina hofu kwa tukio la tarehe 29. Mzazi hajai, babu, bibi hawajai kushuhudia milio ya risasi, hawajai kushuhudia watu walivyokufa, mioyo yao imeingia ganzi. Jamani, sisi JZ ndo tunatakiwa tukae naye chini, tuwaeleze familia yetu, jamani, lile shamba tulilolipanda sasa limeiva, tunatoka tarehe 9 kwenda kuchukua mavuno kwa amani kabisa. Yani unaongea na familia kwa utulivu. Sasa tukiambia familia bado tarehe 9 tunatoka, bado itaingia na hofu, hawatatoka wengi, wataogopa tena litatokea. Maana Tanzania yetu wazee wetu hawajawahi kuona kitu kama hicho, kwa mioyo yao bado ina ganzi, wana hofu. Kwa sisi wapendwa wao, sisi JZ ndo tunatakiwa tukae nao chini, babu, baba, tarehe 9 tunatoka, tuna jambo la amani kabisa. Mshike babu mkono, mwambie babu, ile miaka yote ulioishi kwa tabu, sasa unaenda kula matunda. Tutoke babu, ni furaha, hakuna tena bomu, hakuna mlio wa risasi, hakuna damu barabarani, ni shangwe na vigelegele. Tutoke tuwasisitizie, yani kwa amani, kwa utaratibu. Wale ni wazee wetu wa zamani, watatuelewa. Lakini tukienda kwa juu kwamba tarehe 29 tarehe 9 tunatoka, tarehe 9 tunatoka, bado mioyo yao bado ni migumu, bado mioyo yao imeshtuka, bado mioyo yao ina vidonda. Tuwaambie familia zetu kwa utaratibu wa amani, tarehe 9 tunatoka, tuna jambo letu lizuri tu jema, hakutakuwa na risasi, hakutakuwa na mabomu, hatutaona tena damu. Tunaenda kwa amani kabisa, kwa starehe na nyimbo zetu, kwa shangwe, tunaenda kuichukua nchi yetu. Nchi yetu ya amani inarudi, nchi Tanzania yetu, Tanzania yetu inarudi jamani. Tutokeni kwa wingi, tushauri familia zetu zisibaki nyuma. Wazee wetu, mzee anayeweza kutembea, jamani, mshike babu yako, ana mkongojo, mshike babu, twende kashuhudie Tanzania yetu inakuja. Babu, twende ukashuhudie, tunaichukua Tanzania yetu, bado unaishi babu, twende ukaishuhudie. Bibi, twende, nyanyuka, twende ukaishuhudie ile Tanzania tuliokuwa tunahitaji. Hii hapa inaenda kusimama. Tusisitize jamani, hili ndo la muhimu. Tusisitize tarehe 9 tutoke wote kwa pamoja, nchi nzima, madaktari hospitali, nyie ndo mlibeba miili, nyie ndo mlitibu hawa JZ. Tutokeni jamani kwa wingi, nyie ndo mna ushuhuda, nyie ndo mlishuhudia maiti zilivyokuwa zinaingizwa hospitali, nyie ndo mlikuwa mnatibu wagonjwa waliokuwa wanakuja, wa majeruhi waliokuwa wanakuja hospitali, nyie ndo mna ushuhuda kamili. Tutokeni jamani, sio kwamba ni JZ tu, wote taifa zima tutokeni jamani, tukachukue nchi. Inatosha, yani imefika mwisho, ni enough, enough, inatosha. Tuchukue nchi yetu kwa amani, tuchague viongozi tunaowataka sisi, tuwaeke viongozi tunaowahitaji sisi. Huyu sasa inatosha, alipotufikisha inatosha, inatosha, katurudisha nyuma. Nchi yetu ilikuwa inaenda mbele, at least kidogo. Ukimwambia mtu Tanzania anaelewa Tanzania ni amani, Tanzania ni ile nchi yenye kila, Tanzania ni ile nchi yenye vitu, yenye maendeleo. Lakini huyu mama, hata mama afai, huyu Ngamia Suluhu karudisha nchi nyuma tena nyuma. Sawa, tutamuondoa Ngamia Suluhu na mashetani wake wote, katurudisha nyuma, lakini nchi yetu itakuwa na amani. Tutaanza moja ndiyo, lakini nchi yetu itakuwa na amani, haitakuwa na wauaji, majangili, tutakuwa tumeshawaondoa. Kwa sasa hivi tupambaneni, tukishashika nchi yetu mkononi, walioturudisha nyuma, waliotupa haya maumivu, waliotia vidonda kwenye mioyo yetu, waliotufanya tusilale usiku tukakesha kwa kuhofia roho zetu zitakuja kutolewa, waliotuingiza kwenye hizi roho za uoga, Tutadili nao baada ya nchi yetu, baada ya kuchukua nchi yetu. Tutachagua viongozi ambao watadili nao walioturudisha nyuma. Sasa hivi tupambanie tu watu watoke nje.
Gen Z, yote atakuwa mafungwa yote. Unasikia dada Gen Z?
Ndio.
Yaani makuu ya mikoa yote, vikuu vya wilaya vyote, vikuu vya wilaya vyote, vikuu vya vituo vya polisi vyote, vyote hivyo, yote yatakuwa mafungwa hayo.
Naombeni kuongea hapo kwanza basi na mimi.
Yote hayo tunayafunga.
Tushike nchi kwanza.
Gen Z,
Hivyo vitafa ndio.
naomba baki hapo hapo niongee kwanza alafu utaendelea. Naona wewe uko na mengi. Kwa hiyo kaa hapo hapo nimalizie. Ni kwamba
Raia, we George, George. Hilo jina sijalipenda mwanangu. Weka lingine angalau
salamu ziwafikie na salamu zikupate wewe Ngamia Samia Kiziwi usiyesikia kwamba Watanzania kama Watanzania sisi wazalendo hatujakuchagua, hatukupendi, hatukuhitaji, na serikali yako ya majambazi wauaji hatuitambui sisi kama Watanzania na haitambuliki duniani, kwa sababu umetuua, umeua ndugu zetu, umefanya ndugu zetu vilema, kujikimbiliza kwenda kujiapisha.
kwa vizuri.
Haujachaguliwa na sisi, kwa hiyo hatukutambui na hata hatutakukaa tukakupa heshima kama rais. Tutakutukana asubuhi, mchana, jioni, tutakusema kwa maneno mabaya na tutaiambia dunia maovu uliyotendea sisi Watanganyika. Ushanielewa? Kwa hiyo wewe mmekimbia kwenda kufanya kibunge mchwala, kibunge cha wauaji, kibunge cha wapumbavu, wapumbavu wa hovyo, na kaserikali kako kakishenzi, kakibaka, kamauaji, hatuwatambuini. Dunia haiwatambueni. Nyie mko hapo, ni swala la muda tu, kwa sababu tarehe 9 tunakuja kuwatoa, yani kisimuzi, kiulaini na kisheria, na dunia ilipo inasimama inatuangalia. Tutafanya maandamano yasiyokuwa na kikomo, asubuhi, mchana, jioni, usiku, asubuhi, mchana, jioni, usiku, mpaka utoke mwenyewe madarakani. Na tutakuwepo na ulinzi wa kutoka kimataifa, tutakuwepo na mataifa, mashirika ya kimataifa yatakuwa yanatupa ulinzi, kwa sababu ndani ya nchi yetu humu hatuna ulinzi ambao unasimama kwa Watanzania. Mmetuua, mmeua ndugu zetu kiasi hicho, lakini bado hatujakoma. Sijui mtatuambia kitu gani sasa ambacho mtatutisha tena kwamba Watanzania tusitoke. Kikubwa hapa kinachokutakiwa, Samia achia serikali, Samia toka, kwa sababu hatukutambui. Umejiapisha kinguvu, umejiapisha kimabavu. Sasa hii hatutakaa tukakubali. Mpaka sasa hivi dunia inakuangalieni, dunia inakuangalieni usiku na mchana. Sasa kama mlikuwa hamjui, dunia inakuangalieni usiku na mchana, inasubiriwa tu tarehe 9 tuchukue action zetu, na msije mkasubutu kama mlivyopewa warning jana na huyu kijana Abili kwamba msije mkasubutu kumgusa mwandamanaji hata mmoja, hata mmoja, kwa sababu tunajua hauna uchungu na Watanganyika. Utakaza fuvu lako wewe mwanamke, utakuja kufanya chochote kile, lakini huo ndio utakuwa mwisho wako. Yani asubuhi na mapema sana, asubuhi na mapema sana utakuja kupigwa shaba mchana kweupe mpa mamae. Nakwambieni kweli. Sasa usije ukaona kwamba Tanzania tumetulia hivi ukafikiria kwamba eti tumelizika na ulichokifanya. Hakuna, tunakulia timing tu yani, ha? Unaliwa timing tu. Tanzania inakulia timing. Usije ukafikiria kwamba umefanya hivi ukajua kwamba umetuweza, umeua ndugu zetu, umevunja ndugu zetu, ukafikiria kwamba tumekuweza, umetuweza. Unajidanganya. Unajidanganya. Wanajeshi mnajidanganya, polisi mnajidanganya. Ni swala la muda tu. Nyie tulieni hivyo hivyo, ni swala la muda tu. Hatutakaa tukasahau hichi huyu mwanamke alichokifanya katika nchi yetu. Hatutokaa tukasahau vizazi na vizazi. Hata mfanye nini kitu gani kwa Watanganyika, hatutakaa tukasahau milele daima, nakwambieni. Hatutakaa tukasahau milele daima. Hili kitu litaishi kwenye roho zetu milele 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 na milele. Labda sana huu upumbavu wa CCM na serikali yake ya mauaji, wajambazi hao watoke. Hiyo inaweza ikaleta faraja kwenye mioyo ya baadhi ya watu, lakini bado hilo kovu litaishi milele daima.
Naomba mtaptapu jamani, tap tap huku mkiweka kopa, mwacheni huyo aongee, aongee apone.
Hatutokaa tukakubali, hatutokaa tukakubali kwa bunduki, kwa risasi, kwa vifaru, kwa kitu chochote kile.
Mwacheni aongee apone.
Samia, tunakwambieni hatutokaa tukakubali milele daima.
Umeua Watanzania wengi sana, wengi sana, wengi sana. Hatutokaa tukakubali milele daima. Kizazi chako, wajukuu zako, hiki kitu hakitosahaulika na hatutakubalini. Polisi tunaishi na nyie, wanajeshi tunaishi na nyie. Sasa tulie, tutaenda mdogo mdogo mpaka kieleweke. Ngoja ifike tarehe 9. Tutatoka kwa wingi, tutaichukua nchi yetu, tutairudisha nchi yetu, tutaikabidhi viongozi ambao tunawataka sisi. Tunataka viongozi ambao ni wasomi wenye elimu, ambao watatutungia sheria ambazo zitakuwa rafiki kwa kila Mtanzania. Hatuhitaji viongozi ambao wako pick up, kwamba umepiki watu unajua haya ni mapumbavu ambayo yatapitisha kile unachokitaka ndio uende kuiweka bungeni, alafu unatutengenezea serikali mfu, kwa sababu ulichokifanya ni serikali mfu. Serikali mfu it means kwamba hakuna rais, hakuna kiongozi yoyote aliyechaguliwa na wananchi. Kwa hiyo hatuna serikali mpaka sasa hivi Tanzania hatuna serikali. Tuna kikundi cha vibaka, tuna kikundi cha mauaji, tuna kikundi cha vijambazi, majambazi yanayomiliki silaha yanakaa pale yanasema kwamba ni rais. Hatuwatambueni, huo ndio ukweli. Nyie ni vibaka, nyie ni wauaji. Sisi kama Watanganyika hatutambui kama tuna serikali, kwa sababu chaguzi tuliona uliharibika, na uchaguzi ulikuwepo kwamba tulisema no reform no election. Kwa hiyo hakuna uchaguzi, kula zilitapanywa mitaani, maboksi ya kula yalimwagwa mitaani, alafu ukakimbia kujiapiza. Sikiliza, ni swala la muda tu. Huu mziki hautakaa ukaisha leo wala kesho. Huu mziki Samia umeuanzisha hautakaa ukaisha leo wala kesho. Tukimaliza hapa tunaenda hapa, tukitoka hapa tunaenda, yani itaitwa bumper to bumper. Nakwambia hautokaa ukatulia wewe mwanamke, I swear, hautakaa ukatulia, hautakaa ukatulia. Tunamaliza haya amani tena, wewe unatakiwa utoke mapema sana, mapema sana. Utaona show. Umeleta wauaji, mmeleta na kwa mabasi ya Kilimanjaro Express, mmeingiza wauaji, mnawaondoa wauaji, wanajeshi wapo, afu tunasema eti kwamba tuna wanajeshi wanaolinda Watanzania, eh? Wauaji wanakuja kwenye taifa letu, wanakuja kutuua kwenye ardhi yetu, wanakuja kumwaga damu kwenye ardhi yetu, na mpo vyombo vya ulinzi na usalama mnajiita kwamba mnawalinda Watanzania. Mabasi zaidi ya 20 yanaingia ndani ya nchi yetu, wanakuja kumwaga ardhi ya Watanzania kwenye ardhi yao, kisa mtu mmoja jamani. Alafu bado mnasema kwamba tuna jeshi la wananchi linalotulinda. Hakuna kitu kama hicho. Mtanzania, Watanganyika, sisi tuombeni mataifa ya nje yatulinde. Yatulinde. Hatuwezi kulindwa na wauaji. Hatuwezi kulindwa na wauaji. Tena bora Mwenyezi Mungu katushushia hii rehema ya huyu kijana Habil. Mwenyezi Mungu amrehemu sana huyu kijana. Kwa sababu tulikuwa sasa tumefika stage tunafikiria vitu vingine, aidha kuingia msituni. Sasa tumepata tiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Watanzania wenzangu, naombeni tumsikilize huyu kijana na tumpe ushirikiano wa kutosha, kwa sababu sisi tulienda kichwa kichwa pasipo kujua kwamba maandamano yanafanywa vipi. Tulijua kwamba tuna ulinzi ndani ya taifa letu. Tulijua kwamba tuna polisi ambao watasimama kwa ajili ya Watanzania. Tulijua kwamba kuna jeshi litasimama kwa ajili ya Watanzania. Kumbe tulikuwa tunajidanganya. Kumbe tulikuwa tunajidanganya. Sasa basi, hapo tulikuwa tunajidanganya kwa kutokujua, kwa sababu mpaka sasa hivi kufikia hapa tulipo hakuna Mtanzania asiyejua, hakuna Mtanzania ambaye hajapata picha halisi ya taifa lake kwamba hatuna ulinzi ndani ya taifa letu, kwamba hakuna chombo chochote kile cha ulinzi na usalama ambacho kinasimama kwa ajili ya wananchi. Hapana, hicho kitu hatuna. Sasa kama hatuna hicho kitu, ni bora tuite mataifa ya nje aje kusimama yatusikilize. Tunadai haki zetu kwamba huyu mama hatumtaki, hatumtambui kama rais. Huyu mama hatumtaki kabisa, hiki chama hatukitaki, tunataka system mpya, tunataka kufanya reform ya taifa zima. Toa CCM hatukutakini, Samia na vibaraka wenzako na vibaka wenzako tokeni, hatuwatakini. Tueleze taifa, tueleze dunia, kwa sababu niambieni kama taarifa mpaka sasa hivi Vatican imeshafika, mataifa mbalimbali yameshapewa taarifa na yanarespondi kwamba yatakuwepo tarehe 9 Disemba. Tutokeni kwa wingi ndugu zangu, tutokeni kwa wingi, wazee, baba. Hii sasa sio ya Gen Z, kwa sababu haya yatakuwa ni maandamano ya amani. Tutakuwa na ulinzi, tutakuwa na maji ya kunywa, tutapewa kila tunachokihitaji. Tutafanya maandamano ya amani kuhakikisha kwamba tunaitoa hii serikali ya kijambazi, tunatoa hii serikali ya mauaji, tunaitoa katika system yetu kabisa. Hatutaki Samia, hatutaki vibaka wote mliokimbia kwenda kufanya bunge.
Na
Hatuwahitajini.
George, najua uko spidi sana mwanangu, pole sana nimekukatiza, pole sana nimekukatiza.
Anyway, ngoja niache, nitaendelea baadaye. Wewe angie mtu mwingine.
Pole sana, Mungu akulinde mwanangu, najua ulikuwa unataka kupona. Chu, washa maiki. Chu, washa maiki. Akimaliza Chu, tunaomba dakika 3 kwa ajili ya dua ya taifa letu na vijana ambao wamejitokeza kutupoza mioyo yetu. Kusema kweli, huyu Abili amekuja kututibu. Tulikuwa tunahitaji mtu wa kusimama na sisi. Mungu ametuletea, na nina imani Mungu hawezi kutufanya sisi tushindwe siku zote. Ni mkono wake kupitia huyu kijana. Tuendelee kutap live. Ukipanda juu link host unaitwa zima maiki. Nikikwambia zima maiki mara tatu hujazima na kupiga bloku, nendeni mkanilalamikie huko. Me I don't care what they talking about me. Mi life yangu haiko kwa ajili ya chama wala kitu chochote, iko kwa ajili ya taifa langu. Kwa hiyo sijali. Chu, niambie mwanangu, unasemaje? Ukipanda juu kijana mdogo, zima maiki. Alafu picha yako inatisha we kijana mdogo. Ngoja ongea Chu, ongea huyo atoke. Mimi siwezi kutizama masanamu hizo.
Mama na dakika moja hapo, sijui kama uliona nani hii. Uliona kaka yetu Deogratias Shija ambaye ni msanii ambaye anaishi nje, alisema atatoa $100 kwa ajili ya kusupport t-shirt. Sijui kama hiyo taarifa uliiona hapo chini.
Mwambie anifuate inbox basi.
Yeah. Sawa.